Nimeandaa somo linasema utajiri, mafanikio yoyote ya kweli yanatokana na Mungu. Yamkini umekuwa ukipambana kutafuta kazi, umetembeza barua za kuomba kazi, umetembea kwenye ofisi mbalimbali kutafuta kazi, umeshindwa, umekosa. Yamkini umepambana sana kwenye biashara yako, lakini umeshindwa. Nataka nikueleze kwamba mafanikio lazima umtegemee Mungu. Mafanikio ya kweli yanatokana na Mungu. Maandiko yanasema Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Wapo wengi wanajigamba sana. Kuna watu wamefanikiwa wanajigamba sana wakifikiri kwamba ni akili zao, lakini nataka nikwambie kwamba bila kuwa na neema ya Mungu huwezi kupata hicho ulicho nacho. Bila kuwa na neema ya Mungu juu yako huwezi kupata hicho ulicho nacho. Hata wewe ambaye unasema umetumia dawa mbalimbali, lakini bila uzima, bila kuwa na afya njema, usingeweza kufanya hicho ambacho unafanya. Kwa hiyo nataka niseme kwa wewe ambaye unataka kufika mbali, tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Mungu ukiwa naye vizuri, atakupa neema ya kuishi na watu vizuri, kwa sababu Mungu anatumia watu. Ukiishi na Mungu vizuri, mahusiano yako ya Mungu yakiwa mazuri, atakupa namna ya kuishi vizuri na watu, atakupa kibali, utapendwa na kila mtu ambaye uko mbele yako. Mungu atakupa kibali. Lakini usipokuwa karibu na Mungu, utajikuta unakataliwa. Utajikuta kila unapoenda unakataliwa na watu, kwa sababu hauna mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali, ndugu mtazamaji, wewe unayenisikiliza na kunitazama, ukitaka kwenda viral, kama wewe mtumishi wa Mungu, kama wewe kijana, wewe mtu yoyote yule, tengeneza mahusiano yako mazuri na Jehova, mahusiano yako mazuri na Mungu, ili Mungu akupeleke mbali, ili Mungu akukutanishe na watu sahihi. Mtu kufika mbali, kufanikiwa ndoto zake, mtu anakutana na watu sahihi. Sasa hao watu sahihi utakutana.